Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Basi poa mke wangu.
Ya, mume wangu, safari njema.
Umetoa hii nguo nje.
Ah, sijatoa.
Nilikwambia usifue, usifue. Sasa angalia nanili hiyo shauri yako.
Mvua itakatika, jua litawaka, nguo zitakauka.
Ah, wasema tu hivyo. Msemo wenyewe ndio huo hapa. Ukifua hapo unaweza kashangaa unajifunika ngumi.
Eti unajifunika ngumi. Ngumi unajifunikaje sasa?
Eh? Ah, ndo hapo sasa ukikutana na ile baridi yenyewe inakupiga tu utajua kwamba ngumi unajifunikaje. Niambie mama, ule tayari? Na ulikuwa unafanya leta basi nionje kidogo. Hao, pakua bwana kidogo tu.
Uonje nini? Msikize.
Eh, yenyewe hiyo.
Eh.
Nakuamini wewe mama wewe.
Una lolote?
Ninaye bwana lolote bwana, ninaye lolote bwana, usiseme sina lolote.
Njaa tu zinakusumbua. Mm.
Niambie.
Nikwambie nini sasa?
Eh?
Nikwambie nini?
Alafu bwana wewe mambo yako. Unajua ukikaa humu ndani hata muda wa kupika unapiga hiyo kitu yenu inatoka hapa. Unapiga mpaka hivi mnatumiaga makapi?
Jamani, si nimekuja hivi hivi. Makapeni ya nini?
Unapiga hapa hii nakuja tafikiri kibanda cha chips kinataka kuanguka.
Kwa unaanza kunitukana.
Hapana bana, si umependeza ndo maana, si umeona umepiga huku hivi na huku.
Unaanza kunitukana eh?
Eti mama, nikuulize moja. Eti mwana sinapenda kuuliza, lazima nifanye nanilio nifanye nanilio nifanye wanasemaje kudarisi na kuperusi.
Yaani kila siku unauliza tu, unauliza tu haya nakusikiliza. Nakusikiliza. Haya, nakusikiliza.
Umeolewa? Unaye mume?
Mume wangu.
Yes.
Galton wangu.
Ba, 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 ba. I love you.
I love you too.
Niambie.
Baby, nimekumisi.
Even me, I miss you so much.
Alafu mbona umebadilika hivyo?
Niambie. Nimekuwaje?
Yaani umekuwa
Ah, wewe, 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 wewe.
jamani. Galton.
Ehe, vipi?
Salama, pole na safari.
Unaendeleaje? Asante.
Na vipi kuhusu kidonda?
Ah, kuhusu kidonda naendelea vizuri, ila nilisahau koti, nikasahau sweta. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifika kule niko shamba, lakini mwendo ni kupiga tu suti na piga tu makoti.
Umeteseka mume wangu.
Yaani nimeteseka, lakini namshukuru Mungu nimerudi salama.
Pole mpenzi wangu.
Mimi sijaolewa.
Ah, unaga hata mchumba
Mm.
kweli?
Mm.
Wewe unakaa na nani sasa kwani?
Mimi pale nyumbani nakaa na ndugu zangu wawili.
Eh. Oh.
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Ila yule wa kiume huwa anasafiri safiri mara kwa mara.
Oh.
Yule wa kike mwingine na yeye anasoma, kwa hiyo muda mwingi tunakuwepo nyumbani peke yangu.
Nafanya utaratibu ambaye naleta barua kwenu na wewe oe. Sawa?
Unaita kwetu sasa unamletea nani?
Eh?
Unamletea nani?
Si kwa ndugu zako wale wao ndugu zako ambao yuko hapo.
Sasa wale ni wadogo kwangu.
Lakini ndo ndugu zenu kwamba wewe utanionyesha basi huyu hapa anafaa kupewa barua, huyu hapa hafai. Alafu tunatengeneza hiyo tuje kuishi pamoja bana.
Lakini si ni baadaye.
Eh?
Si ni baadaye.
Sasa So bado hii kitu sinatakiwa tufanye tukaribishe. Sasa mimi nakaa mwenyewe, wewe uone bwana, hata wewe uone hata mimi huruma bwana. Eh?
Nakuonea huruma.
Unanionea huruma? Kwa nini?
Tunakaa mwenyewe kama hivi mpaka unipigie simu nije.
Bwana. Si ndio hapo? Huku unakuja bwana, unakaa tunakaa pamoja hapo, hata tunasema mama yeyo. Mama yeyo.
Eh.
Mama yeyo. Kwa hiyo nasemaje sasa, tufanye ukarabati hii, tujue tunafanya kitu, tuende mbele, tusirudi nyuma. Sawa?
Tutafanya lakini baadaye baadaye tu.
Babe, nimekumisi.
Thank you. Hata mimi nimekumisi pia. Unaendeleaje wewe?
Mimi namshukuru Mungu niko salama.
You look so good. Umezidi kuwa mzuri.
Thank you, darling.
I love you.
Thank you. I love you more.
Come on.
Galton wangu.
Sandra wangu. Jigi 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 jigi.
Nakupenda mwanangu.
I love you.
I love you too. Nitakusaidia kupeka kupika.
Thank you. Put it inside. Hebu na yeah.
Babe, mbona vitu vizito hivi?
Ah, nilikuwa yani ilikuwa niweke mapera, niweke mapeasi, lakini nikasema hapana. Mimi nitanunua hapa hapa mapeasi mjini.
Galton.
Niambie, vipi mbwa anaendeleaje?
Wako salama tena wamekumisi.
Wameni wo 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 wo.
Baby.
Hebu naniweka ndani hiyo.
Kama
Karibu. Haya, asante. Karibu keti ndugu yangu. Ehe, za siku.
Asante. Nzuri za maisha.
Salama. Yaani nimemaliza kuita Viki, Victoria, Viki.
Mm. We.
Jamani, una mawazo gani dada?
Dunia ndugu yangu, si unajua tena mjini hapa. Kukicha mihangaiko nini mawazo yote.
Ayo, hiyo dunia ndio ya kawaida na kila mtu anayo. Lakini kwa kweli umepungua kidogo shoga yangu. Una matatizo gani?
Mepungua eh? Ah, we niache tu ndugu yangu.
Jamani, siku nyingi hatujaonana Viki. Una mambo gani ya kuniambia na mimi nina mambo kibao ya kukwambia?
Biashara tu haziendi vizuri ndugu yangu. Si unajua hali yenyewe sasa hivi.
Sasa mwenzio, mimi hapa ndio sehemu yangu ya biashara.
Mm. We.
Niko hapa naendesha jiko, niko na binti yangu tunasaidiana.
Eh, jamani.
Lakini kwa sasa hivi mimi sipo sana kama zamani.
Eh.
Nimemwachia yeye ndo anapaendesha paendesha hapa. Kwa hiyo mimi nakuja hapa namnunulia tu vitu asubuhi, namfanyia fanyia mahesabu.
Hongera.
Si unajua tena binti ukimwachia ndugu yangu bila kumsimamia, mnajikuta mnarudi kwenye zero.
Sasa. Mm.
Akipata hela kidogo anataka akanunue hiki akanunue hiki. Sasa niko katika kumfundisha yani.
Hivyo hivyo eh.
Kwa hiyo yuko yeye na msichana mwingine tena wanasaidiana. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimejiweka kama msimamizi.
Boss.
Ndio bosi tangu hapo lakini.
Haki ya Mungu, hongera sana bwana.
Mambo mengine yakoje? Wewe unashughulika na nini?
Eh, mie yangu ndugu yangu story ndefu. Si unajua nilikuwa na biashara zangu zile. Hmm. Acha.
Nipi sasa bila kuniambia ndugu yangu?
Ndio hivyo kwa vile na kuna sehemu naenda, nimeahidiwa mida hii niende. Sasa story ndefu siwezi kuhadithia kwa leo. Lakini madhali nishapajua hapa. Nitakuja siku nyingine tukae ndugu yangu, tuzungumze.
Tuongee.
Ikiwezekana hata ndugu yako nisogeze mpaka hata hapa na mimi nijishikize.
Unaniambia kweli?
Na hali mbaya usinione hivi.
Basi sasa subiri basi nikuagize chakula ndugu yangu.
Chakula tena sasa hivi, we muda uruhusu. Muda uruhusu sababu hapa nilipo nishachelewa. Mhm. Siku nyingine nitakuja kula usijali.
Sasa lini basi nipe ahadi? Lini utakuja sasa?
Mimi nitakwambia. Nitakwambia ndugu yangu.
Viki.
Namba si ile ile.
Haki Mungu. Namba ile ile.
Naona ninayo kwenye notebook nyumbani.
Umeona eh?
Mhm.
Aisee, tuwasiliane bwana. Maisha sasa hivi yamebadilika dada.
Haya ndugu yangu nashukuru. We.
Ukipata dili nipe dili, nikipata dili nakupa dili.
Si unajua mjini hapa ndugu yangu. Tunaishi kiujanja ujanja tu. Si unajuaga mambo yetu.
Kisa kwambie.
Hapo ndio ikawa hivyo sasa. Na jana juzi ile nimetoka tu kuuza ile ng'ombe, nikapigiwa simu, nikaambiwa niende nikafanye shughuli ya MC. Mwenzangu Masai wa kwanza kuwa MC mjini.
Yaani, hebu subiri kwanza. Wewe ukaenda kwa MC.
Watu hawajaamini. Unajua nimeingia pale na mashuka yangu, watu wakajua labda nitaingia na masuti na manini. Ah. Kumbe nikaingia sababu na mashuka yangu nikaanza pale ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ni kazi inaongezeka, kazi inaongezeka. Tukitoka kuuza ng'ombe
Yaani natamani ningekuwepo maana ningecheka mpaka nikazimia pale pale.
nikapata ni watu wametuma sana semeji hapa. Wakatuma semeji wakasema bana tutakutafuta uje kufanya shughuli yetu.
Nini? Aya, hiyo hela uliopewa sasa hujaniletea.
Nikasema safi tu.
Habari zako? Kwenda kusalimia wewe, namsalimia mgeni.
Umesema habari zenu.
Kwa hiyo ukiitika unabanduka ngoma. Habari yako kaka?
Salama, mambo.
Safi.
Wema.
Kwema. Vivian, eti mzigo alioleta mama mweka?
Nimeweka pale jikoni chini kwenye lile sufuria la nyama pale juu kwa chini yake sasa ndio nimeweka.
Yaani wewe ukipokea mizigo unaiweka ovyo kweli, mimi nitaondoka niache uipange mwenyewe.
Ah, iache uone. Utaula wachuya. Aya. Shemeji yako.
Nani?
Na wena waweta afu wewe
Rebecca. Yaani kaka huwezi kurudi bila makelele, yaani wewe huku na huku na. Rebecca.
mwangalie afu. Ulikuwa unafanya nini huko?
Napika chakula.
Unapika nini? Chakula gani? Chakula gani unapika?
Chakula kaka.
Hanga na chumbensho. Na chumba katoke. Sasa na nimekumisi.
Ushaanza.
Nimekumisi.
Umeshaanza, sijakumisi.
Eh? Mwezo nimekumisi sasa.
Sijakumisi.
Afu, njoo hapa. Hebu sogea hapa. Kaa hapa.
Nishike tena.
Hebu kaa hapa.
Unatafuta vita.
Vita?
Kwa hiyo hujasikia au unataka nirudie tu ulizike?
Yaani subiri kwanza, inahisi kama vile chenga chenga zimenipitia shemeji yangu. Nashukuru kufahamu shemeji.
Mbona unanicheka lakini nimekweje?
Shemeji karibu.
Eh?
Nini sasa?
Karibu shemeji.
Ukiona anacheka cheka hivyo anataka soda, nenda huko.
Sasa
Nini sasa?
we huyo kalasaliwa na binadamu kama sisi au?
Eh? Kadhalika wewe achana naye bwana huyo kashazoea anaongea ongea hivyo hivyo.
Maana anaonekana kabisa afu anakuwa ni macho mbele mbele tochi. Yaani amesimama kule lakini anaweza kaona semeji ambayo inatumwa huko. Wewe ni mbea ndo wanaibaga hao wa bwana wa watu. Wewe ujuagi. Ukimwona mtu pele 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 pele.
Ah, subiri hapo hapo. Kwa hiyo wanaibaga wanaume za watu, wewe ndio ushampenda kwa hiyo.
Anamuona yeye style yake ile ni ya kuiba watu.
Sasa wewe kama naiba wa wengine iwe inakuhusu nini au ndio ushampenda?
Ami we asi mimi siwezi kumpeta yule bwana. Mimi nakupeta wewe mama. Sawa eh?
Na
Mkaangu.
Afu ukianza ujeuri, ninapopita supermarket nitanunua mikwaju, nitauliza hivi pale supermarket utakuwa unauza mikwaju, nitakukalanga mikwaju wewe. Mwangalie kwanza kisura chake kama kidonge cha Piriton. Hebu njoo hapa.
Kaka. Napika huko. Naomba uongee ulichoniitia niende.
Afu nishakwambia.
Kama kukumisi ngombe sijakumisi.
Afu ndiye nitakukalanga mikwaju wewe. Afu mwangalie kisura chake kama kidonge cha Piriton. Hebu njoo hapa.
We.
Afu wewe.
Niguse tena uone. We kaka. Tena uko.
Afu wewe.
Wewe nini?
Nitakupiga.
Sitaki ujue. Naenda kupika. Kama umemaliza niambie ndio niko serious ndio.
Uko serious? Uko serious? We. Angalia kisura chake.
Usione na nyamaza na kuheshimu ujue mambo yako yote ninayo hapa. Nikiamua kumwambia mke wako dakika moja tu. Upo?
Na ule wako je ufungue mdomo uone nitakachokufanya.
Ndio nakwambia niache. Kama unataka tuishi kwa amani mimi na wewe niache.
Hem, toka!
Sasa nitabaki hapa muone.
Toka, hem toka. Shenzi kabisa wewe. Na bado tulia sana, nikikukamata nitakufirigisa wewe mpaka akili kukae vizuri. Filigi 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 filigi.
Yaani nimekaa mpaka nikawa na hamu ya kukuona binti yangu. Yaani umenitupa jumla jamani. Hapo ndo ndoa bado mama. Ikija ikiwa ndoa mimi si ndo basi tena jamani.
Haki ya Mungu.
Hamna bwana mama, mimi siwezi nikakutupa hivyo. Ila tu mambo mengi mama yangu. Si unajua kule kwenye biashara mimi ndo muhimili mkubwa. Nikisema nizubae tu kule hatuna kitu.
Sawa mwanangu, pamoja na hayo, lakini ufahamu kabisa kwamba umeondoka hapa umeniacha peke yangu. Nikiingia niko peke yangu, nikitoka niko peke yangu. Ungekuwa unaangalau basi hata siku mbili tatu unakuja unanipitia. Sio mpaka uingie ndani ukae masaa mengi. Mimi nikikuona tu mwenzio nimefurahi. Hivi sasa hivi hapa nilikuwa na njaa, sina njaa tena. Nilikuwa na kiu, naona maji yameshajaa mwilini. Yaani nina raha hapa, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Ushaoga mwenyewe ushajipura.
Kila kitu nimemaliza mama.
Basi wala usijali mama. Nikipata tu nafasi mimi nakuja. Sawa. Na sio kama nimekutupa mimi naanzaje kutupa kwa mfano?
Hivi na anadiriki kutaka kunipiga hadi kibao mimi? Hivi nikijiuliza kabisa, hivi ujasiri ukameupata wapi akakasichana? Ningekalalua makofi pale. Au kuna vitu vyangu vya aina yote anaovifahamu huyu mtoto ambavyo vinampa ujeuri? Au kuna vitu ambavyo labda mke wangu huwa anamhadithia? Manake ninaona siku hizi wana ukaribu sana, ila nikija kugundua ya kwamba kana tabia fulani ambazo kanazitoa nje, kanazileta ndani, ndizo tabia zinazokapa ujeuri, nitakalalua lalua makofi aka katoto. Anyway, nina imani kabisa kakijichanganya katakuja kujua moto wangu kwamba upoje. Najitahidi kwenda nako vizuri, lakini sasa ninaona ujeuri na kiburi vimezidi. Kameanza kuota mapembe. Acha, nitajua cha kufanya.
Yaani nikisema nizubae tu kule, wewe mwenyewe hapo utakuja kuniangushia lawama zote mimi. Nakujua vizuri sijakusahau. Kwa hiyo ndio maana unakuta muda mwingi niko busy na sio kama eti kisa nimehama hapa ndo nahisi labda niko nyumbani au nini, hamna. Muda mwingi nakuwa busy kwenye biashara.
Basi mwanangu, mimi nimekuelewa. Ila usiwe unajisahau sana. Na siku nyingine pia sio mbaya. Ukiamua hata kama unapita tu mwenyewe na gari yako unakuja hapo unanisalimia, unaondoka hata dakika moja tu. Yaani mimi mzazi naridhika jamani. Hey, ni vile tu yani huelewi, lakini mimi naridhika tu hivi nilivyokuona yani. Sio unakaa wiki wiki mbili. Wewe sasa ukitaka unipitie mimi hapa, ukiwa unatoka kazini kwako kule, kabla hujafika nyumbani, unajua ukifika nyumbani mambo mengi. Unazunguka tu moja kwa moja mpaka hapa. Wewe ukipiga honi tu hapo nikufunga geti mwanangu, nimekuona na kuchuchia mwanangu, si basi inatosha. Umebakia wewe tu jamani, mimi nibakia peke yangu. Sawa mwanangu? Eh.
Basi
Usinisahau hivyo mamangu, sawa?
sawa, nimekuelewa, usijali. Nitakuwa nakuja mpaka utanichoka.
Haya.
Yaani nikikutazama nahisi naweza nikakujeruhi jeruhi. Unaelewa eh? Wakati nakuja kuomba kazi hapa nilikwambia kwamba mimi sipendi ujeuri. Na sipendi habari za kipumbavu isiyokuwa na kichwa wala mkia. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kusimama mbele yangu na kuongea upumbavu usiokuwa na akili? Afu juzi nakwambia hivi juzi unataka kunipiga kibao. Hivi una kichaa wewe? Angalia gauni umevaa gauni utafikiri msukule. Yaani nitakukatua makofi wewe mtoto. Shenzi kabisa usiokuwa na akili wewe.
Hivi kaka, kila siku ya maneno yataisha wapi? Hivi kila siku ukiniona mimi ni mtu wa kuniongelea, yani unalizika kabisa.
Funga domo lako. Na nakwambia funga domo lako. Nije nisikie tena wakati mwingine nakuita nataka nizungumze nafu na habari za isiyokuwa na akili.
Hivi kwa nini unanifanyia hivi?
Kimya! Shenzi kabisa wewe. Habari isiyokuwa na akili hapa. Binti mwenyewe mkononi hapa hujai. Afu Unaita habari sio za kijinga. Yaani wewe na nakwambia ukome kuanzia leo.
Kaka, kwa sababu mimi sio ndugu yako. Yaani unaponiona hapa unaniona tu kama mtu baki. Kwa nini unapenda kunifanyia hivi?
Hivi wewe unanielewa mimi ninachozungumza? Nakufanyiaje?
Galton.
Nakuuliza nakufanyiaje? Naomba mwambie binti yako akome mara moja huyu shenzi kabisa.
Kwa nini tatizo mume wangu?
Nilishamwambia aache kuangalia TV, anafanya kazi. Huu ni muda wa kuangalia TV. Nakuuliza njoo hapa. Huu ni muda wa kuangalia TV. Shenzi kabisa wewe.
Galton.
Na nakwambia hivi nitamuumiza huyu mtoto huyu. Nitamuumiza. Shenzi kabisa.
Hivi Galton, huo ubabe umepata wapi? Kuanza kumfokea binti wa watu mpaka analia. Kwa kosa gani hasa? Galton.
Huu ni wakati gani? Ni wakati wa kufanya nini sasa hivi?
Kupika chakula.
Sasa muda wa kupika chakula, TV ndio chakula.
Hata kama Galton.
No, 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 no.
Nisikilize basi mume wangu, sawa? Mtu anapokosea unaongea naye kistaarabu. Sio vile yani unamfokea mtoto watu anakuwa hana hata amani wala raha na hii nyumba.
Hivi Sandra,
Eh? Ni maisha gani haya lakini Galton? Unakosea mume wangu.
wewe uko busy.
Mtu harekebishwi vile, unamrekebisha taratibu lakini unamwambia Galton. Hapana, sijapenda. Yaani umemkosea sana ubinti. Sana. Jirekebishe mume wangu. Hatuwezi kudumu na wafanyakazi humu ndani. Mtu anapokosea ongea naye kistaarabu, bwana umekosea, fanya hivi fanya hivi. Lakini wewe unamtolea masauti.
Unajua unazungumza kitu ambacho ukifahamu. Mimi toka mimi naumwa na nipo hapa nyumbani, mimi ndo nayejua. Mimi na anayekaa na huyu binti kwa muda mrefu ni nani?
Lini mimi nilishai kumshautia huyu mtoto hivi? Lini? Anakosea, ni binadamu.
Hujajibu swali nililokuuliza.
Hapana bwana Galton.
Maana yake tayari mimi ndio kichwa cha nyumba. Ninapozungumza naomba unielewe.
Hata kama lakini unapokosea mume wangu, mimi nina haki ya kukwambia mume wangu hapa umekosea.
Nimekuuliza kwamba mimi na wewe nani anayekaa na binti hapa nyumbani toka mimi naumwa, wewe uko busy na kazi?
Ni wewe, ni wewe.
Wewe uko busy na kazi? Sasa ni nani ambaye kama mimi sijasimama nimrekebishe, nimnyosha kwamba fata hivi fata hivi, ya kwamba there is 1 2 3 4 5.
Lakini sio hivyo mume wangu, unakosea. Mtu harekebishi vile kwa masauti makali. Yule ni mtoto wa watu. Sawa? Just imagine mwanao usiku ndo unamkuta vile, yani anafokewa, inauma.
Sasa ushasema mwanangu.
Ina maana yule
Ushasema mwanangu.
ni nani?
Huyu ni binti yetu wa kazi.
Lakini ni mtoto wa watu pia.
Huyu ni binti yetu wa kazi.
Unakosea Galton.
Na nachokwambia ni kitu kimoja, let me promise you. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Ninataka nipite supermarket yoyote nichukue mijeredi, nitaanza kumkandika fimbo asiponyooka. Nitapiga fimbo